Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika mtanange mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo kati ya Coton Sport ya nchini Kameruni dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Mchezo na mtanange wa nguvu kweli kweli, ikiwa timu zote zimepapatuana vya kutosha, lakini katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza timu ya Mamelodi wakiwa away katika uwanja ambao sio wa nyumbani kwao, lakini wamefanikiwa kupata mabao mengi. Mchezo huu unaonekana kuja kumalizika hivi, unaweza ukawa ni mchezo wa mabao mengi. Usisahau Mamelodi wametua nchini Cameroon kwa ajili ya kupapatuana na Coton Sport katika dimba la Stade Omnisport Roumde Adjia Garoua, Cameroon. Na hadi sasa katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari Mamelodi wameshafunga mabao 3-1. Yes, mapema kabisa Mamelodi walipata bao la kwanza dakika ya 10, bao lilofungwa na Mailula, lakini ni kama bahati kwao, baada ya dakika moja tena wakaja kufunga gol lilofungwa na Morena. Baada hapo timu ya Coton Sport wakapata bao lao la kwanza kabisa la kufutia machozi, naweza kusema hivyo, lilofungwa na Wasu, lakini pia na bao la tatu la timu ya Mamelodi Sundowns likaja kufungwa dakika 43 na likaja kufungwa na Mailula ambaye amefunga mabao mawili katika mchezo huu, na hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na kama ambavyo nimekujuza mwanzoni kabisa, group ambalo linazikutanisha timu hizi ambazo zinacheza katika mtanange mwingine kama huu. Lakini katika group hili tukiachana na Mamelodi wapo ma Giant Al Ahly na Al Hilal Omdurman. Hizo ndo dakika 45 za kipindi cha kwanza za mtanange huu. Unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitatamatika vipi? Basi unaweza kushare kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.